Mtoto wa Mungu unanitazama kokote uliko katika kipindi hichi cha Youth Life. Ninayo furaha kubwa kushirikishana na wewe neno la Mungu ama ujumbe mfupi ambao tutajifunza kwa pamoja kupitia Roho Mtakatifu. Jina langu naitwa Diana Pasco, ni mtoto wa kiroho na Bisanga, pia ni memba kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu cha POG Smart Praise. Na siku ya leo ningependa kukuambia kwa habari ya kujua na au kutambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Hakuna furaha ya maisha kama haujui kusudi ambalo Mungu amekuletea duniani. Kuna furaha katika kujua kile ambacho Mungu amekuumbia kukifanya katika ulimwengu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimeumbwa pasipo kuwa na sababu. Na wewe natambua ipo sababu ya Mungu iliyomfanya Mungu aketi na kukuumba na kukufanya na kukuweka mahali ulipo. Kitu chochote ambacho kimefanywa kwa kusudi fulani na kikaishi ama kufanya kitu kingine tofauti na kile ambacho kimeumbiwa, siku zote huwa kinafika mwisho haraka au kinaharibika. Unaweza tu kuchukulia mfano vitu vya ulimwengu, magari ama viti, chochote kile ambacho kimetengenezwa kwa kusudi maalum fulani na kikatumika kwa namna nyingine tofauti. Kwa hiyo kuna uzuri katika kujua kusudi la wewe kuwepo mahali ulipo, na ndani ya hilo kusudi kuna kila kitu ambacho unakihitaji. Kama ni maisha mazuri, furaha, amani, vyote vinapatikana ndani ya kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Na utalijuaje hilo kusudi? Kwanza neno la Mungu linasema katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani na mema ndipo atakapokujia. Mema hawezi kukujia isipokuwa umejua kila ambacho Mungu, yani ile mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa mfanyabiashara, unaweza ukawa mtumishi wa Mungu, labda mwimbaji kama mimi au mchungaji, lakini ukiishi nje ya hapo hauwezi kuyaona mafanikio, kwa sababu mafanikio yapo ndani ya kile ambacho Mungu amekufanya kwa hicho. Huwezi ukafanikiwa kwenye biashara wakati Mungu amepanga baraka zako ziwepo katika kumwimbia yeye. Au huwezi ukafanikiwa katika kumwimbia yeye ikiwa sio kusudi, na labda Mungu amekufanya wewe uwe hivyo mfanyabiashara au wahudumia watu kiafya, uwe daktari hivyo, hauwezi ukafanikiwa. Mafanikio yako yapo ndani ya kile ambacho Mungu amekuumbia wewe kukifanya. Na kusudi la kwanza ambalo Mungu ametuumbia ni sisi kumtambua yeye kama baba yetu, kumwabudu yeye, kuwa na mawasiliano na yeye, kuwa na uhusiano na yeye, kwenda mbele zake mara kwa mara, kuzungumza naye. Hilo ndo kusudi la kwanza, kuwa na mahusiano na Mungu. Kisha mengine ambayo Mungu amekuumbia unaweza ukayatambua. Lakini katika maisha ya kimwili unawezaje kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Unaweza kutambua kwa kwanza kama una mlezi wa kiroho, anaweza akakwambia, akakujulisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na pia unaweza kutambua kupitia mahusiano yako wewe binafsi na Mungu. Unapokuwa na mahusiano ya kina na Mungu, maybe unakuwa unasoma neno la Mungu kila wakati na kulitafakari na kutulia kwenye kuomba. Mungu sio dhalimu, anaweza akakujulisha. Maana anasema kwenye Zaburi 32 ule mstari wa 8, anasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa sababu Mungu yeye ni Baba, na wewe ukionyesha kwamba unahitaji kujua kile ambacho amekuwekea duniani, anaweza akakufundisha na akakueleza, kwa sababu hapendi watoto wake wapotee, hapendi watoto wake wasifanikiwe, hapendi watoto wake wateseke. Anapenda watoto wake wajue na yarithi yale mema ya nchi ambayo amewaandalia. Lakini utajuaje ikiwa uko nje ya kusudi, uko nje ya barabara? Hauwezi ukafika kule unakoenda, hauwezi ukafikia malengo yako, hauwezi ukafanikiwa kama mtoto wa Mungu vile Mungu ambavyo amekukusudia ikiwa haulijui kusudi. Unaishi tu, leo unajaribu hiki, kesho unajaribu hiki, na hakuna chochote utakachofanikiwa pasipo kujua Umeumbiwa kitu gani. Kwa hiyo ni vema ukatafuta kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Umekuja duniani kwa sababu na unatakiwa uishi ndani ya hilo kusudi ili mwisho wako uwe mzuri na mwema na watu wafanikiwe kupitia wewe kuishi kwenye kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Hivyo kama kijana, tafuta kulijua kusudi kupitia mahusiano yako na Mungu, kupitia kiongozi wako wa kiroho ambao Mungu amemweka mbele yako ili kukuongoza na kukufundisha. Kama kijana, unaweza ukawa na mipango mingi na ndoto nyingi kwenye maisha yako. Unatamani kuwa na maisha mazuri, unatamani kuwa na amani na furaha kwenye maisha yako kama watu wengine unaweza kuwatazama, lakini hauwezi kufikia vyote hivyo ikiwa haulijui kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haujui umekuja duniani kufanya nini, haujui unachopaswa kufanya. Lakini ukilitambua kusudi, yani nje ya kusudi hakuna maisha mazuri. Uende mbele, uende nyuma, ukiishi nje ya kusudi ambalo Mungu amekusudia hapa duniani, hauwezi ukapata hayo maisha mazuri. Hivyo, kama hauna mtu wa kukuongoza mbele yako, labda mlezi wa kiroho, unaweza ukamwomba Mungu akakupatia mlezi wa kiroho akakuongoza katika njia zake na kukujulisha zaidi namna ambavyo unapaswa kuishi na kuenenda. Pia ni vizuri kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Ni vizuri kuzungumza na babako wa mbinguni kila wakati. Ni vizuri kutaka kujua mawazo yake juu ya maisha yako, maana yeye anatuwazia mema ya kutupa amani na matumaini siku zetu za mwisho. Hivyo ni vizuri kulisoma neno la Mungu kila wakati, kila siku, yaani utamani kuzungumza naye kila wakati na kujua siku yako unaiendea vipi. Hapo ndipo maisha yako na ndoto zako na vyote, hata kama kuna kitu ambacho ulikuwa unakifikiria, unafikiri kwamba ni kizuri kwenye maisha yako, ukiwa na mahusiano na Mungu anaweza kukujulisha kwamba hiyo njia sio sahihi kwako na akakuelekeza njia iliyo sahihi kwako. Hivyo jenga mahusiano yako na Mungu kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kukaa na kutulia na Mungu, kwa kumwomba Mungu na kuzungumza naye kila wakati. Yeye atakujulisha yote hayo. Mungu anakupenda sana, nakupenda sana. Shalom, endelea kutazama kipindi chetu cha Youth Life. Ubarikiwe na Mungu. Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.